Mtazamaji kabisa unayetazama Bujepa TV, endelea kutazama Bujepa TV na Mungu atakubariki. Wako mtangazaji hapa kabisa Daniel John ndani ya Bujepa TV, nyuma yangu ya kamera nina Julius Peter yani JP. Lakini katika pitapita zetu katika mji wa Kahama na kumaliza semina na mkutano uliofanyika katika viwanja vya Magufuli, tumekutana na mtu hapa naye ana shida zake binafsi ambazo zimemsababisha hadi kuonekana leo katika kamera yetu. Naye atakuwa nayo machache ya kuzungumza ndani ya Bujepa TV. Na kama utakuwa ni ndugu yake basi unaweza ukajitolea kidogo but ulichonacho na Mungu atakubariki. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Evans Daudi Kato.
Umetokea wapi?
Nyumbani ni Nyandekwa.
Ndio. Labda wewe naona kama vile mazingira ya kimavazi na muonekano labda kama vile yani ni mtu ambaye uliyechanganya. Ulishawahi kuwa kunywa pombe hata kidogo?
Kipindi cha nyuma kabla marehemu mamangu hajafa, niko mwaka wa kwanza chuo. Nilikuwa nakunywa lakini niliacha kitambo, ila nilishawahi kunywa nyuma.
Unaweza ukawaambia watazamaji wa Bujepa TV kwamba ni sababu gani ambayo inayokusababishia mpaka unakunywa pombe?
Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa nakunywa marehemu mama yupo, lakini niliacha kitambo. Niliacha kitambo. Kwa sasa hivi nipo tu, lakini maisha yamenipiga.
Changamoto labda unayokumbana nayo, kwani labda hujasoma au nini?
Nimemaliza Teofilo Kisanji University Mbeya, degree ya ualimu, nadaiwa 1,200,000 mpaka sasa hivi.
Ndio. Kwani labda unaweza ukahisi changamoto kubwa iliyosababisha mpaka usipate hivyo vitu na kwa ajili ya kujikimu maisha yako, ni vitu gani vinavyosababisha?
Marehemu mama alifariki niko mwaka wa kwanza chuoni.
Ndio.
Nimemaliza mwaka wa kwanza, amini amefariki mwaka 2017. Nimemaliza 2019 chuo. Kwa hiyo nilikuwa sina sponsor serikalini.
Ndio. Ndugu mtazamaji unayemtazama hapa, unaweza ukasema ni kama mtu ambaye aliyeelewa kabisa pombe, ni kama mtu aliyechakali kabisa, lakini shida wanadamu tumeumbiwa. Ule unayemwangalia hapa kwenye kioo changu kabisa, ni mwanaume ambaye anayetoa machozi yake kwa sababu ya shida alionayo. Pengine labda anakunywa pombe au anafanya vitu visivyo kwa sababu ya maisha. Pengine hapa tulipo ni mji wa Kahama, lakini amekoswa kabisa hela ya nauli tu kufika kwao. Alikuwa anafanya kazi ya vibarua, amekuja kufanya vibarua
Vibarua vya ujenzi, usaidizi wa fundi kujenga, nimekosa
Lakini napo umekoswa hela ya nauli ya kurudi.
nauli ya kurudi tena nyumbani Nyandekwa,
Ina maana tu imradi unachotaka ni hela ya nauli.
ya kurudi nyumbani.
Ina maana yeye alichodai kabisa akipata tu hela ya nauli. Imagine kama ni mwanaume mzima unakoswa shilingi 2000 tu ya kukutoa mahali kwenda mahali, ndo ujue kwamba mambo yamekuwa magumu, ati shida haichagui kwamba huyu ana muonekano gani. Huyu unayemtazama kwenye kamera yetu kabisa ni mtu ambaye aliyesoma kabisa, kwa sababu digrii alizonitajia hapa ni digrii ambazo hata mimi mwenyewe sijawahi kufika, lakini unayemuona hapa ni mtu ambaye anayelia na shida zake. But tusichoke kumwomba Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Lakini unapomtazama hapa cha kukuomba kabisa na kuomba tu muombee ili naye siku moja aweze kuwa na maisha yake mazuri. But unaweza ukazani ni kama mtu aliyeelewa pombe, lakini ni mtu mzima na akili zake timamu. Unayetazama hapa kabisa wako mtangazaji hapa Daniel John ndani ya Bujepa TV. Nyuma ya kamera nina Julius Peter yani JP. Endelea kutazama Bujepa TV na Mungu atakubariki. Subscribe, share na kucomment. Asante.